Neema ya Mungu? Unaamini nguvu ya Mungu? Unaamini kuwa Mungu yupo hapa? Unaamini kuwa hayo ambayo unaona hayawezekani Bwana anayaweza? Anamwambia Zerubabeli, unaona kitu gani hiki? Zerubabeli anasema hata sijui, sijui ni nini. Na Bwana anamwambia ndiyo, hili ni neno la Bwana linakujilia wewe. Anasema kuna kitu nataka kukifanya mbele yako. Kuna jambo ambalo nahitaji kulitengeneza. Kuna neema ambayo nahitaji kuiachilia. Anamwambia hayo unayoyaona ni kama mlima. Anamwambia Bwana anakuja kwa ajili yako ili atengeneze jambo hilo, na wewe ujue kuwa yupo Mungu ambaye alinyamaza lakini hakuwa amekuacha. Alikaa kimya lakini si kwamba amekuacha. Alinyamaza lakini haina tafsiri kwamba alikuwa amekuacha. Anamwambia hili ni neno la Bwana limetumwa kwako. Anamwambia kwa jina lako Zerubabeli, acha uione neema, acha uone utukufu, acha uione neema. Anamwambia mahali ambapo kuna milima na vilima patasawazishwa. Kwa nini anatumia lugha hii, penye milima na vilima? Kwenye maisha ya mtu huwa kuna tatizo ambalo analiona ni kubwa lisilo na ufumbuzi, na matatizo madogo madogo yale ambayo anaamini haya yenyewe Mungu anaweza kufanya, haya yenyewe kuna hili Mungu atende hili na hili, lakini hili ndio maana unasikia mtu anasema Mungu angenitendea hili, hata kama haya mengine yangechelewa ningevumilia. Maana yake nini? Hilo moja ni mlima, haya mengine ni vilima vilima. Kuna vitu kwenye maisha ya mtu unaweza kuwa mlima, hata ungemuuliza hawezi kuongea, hawezi kumwambia mtu yeyote. Umeshakuwa mlima, roho imekaa hapa, mzigo uko hapa umekaa, anatembea nao mahali kokote anakokwenda. Alishasema, kasema, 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 mwisho akaona ni mlima hauwezekana, kanyamaza. Anatembea nao hapa kifuani mahali popote anapokwenda. Na haya mengine vilima vilima naweza kaona, jamani msaidie, unajua kuna shida moja, nina shida moja, nina shida, lakini hili lingine hawezi kuongea. Limevimba kama mlima, limevimba kama jiwe, hana matumaini kama hili jambo linawezekana. Mungu anamwambia yeye awezaye kusawazisha mlima na vilima, anasema tasawazisha mbele yako na mataifa watastaajabu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli kuna mlima umeukumbatia na unaamini huo mlima hauna ufumbuzi. Ni kweli kuna mlima umeubeba na unaamini huo mlima hauna ufumbuzi, hauna mlango. Mbona kwa Bwana kuna mlango? Mbona kwa Bwana kuna neema? Mbona watu wengi rufaa zimeishi hapa? Mbona kuna rufaa za watu wengi, rufaa za Muhimbili? Mbona kuna watu wana rufaa za Bugando zimeishi hapa? Mbona kuna watu walikuwa na shida kama wewe? Mbona kuna watu walikuwa na milima kama ya kwako? Leo wanashuhudia neema. Leo wanashuhudia neema. Watu wamekuja wana ukoma, koma umeisha. Watu wamekuja na uvimbe umeisha. Juzi Jumaa yule binti anashuhudia, mama yangu alikuwa na saratani, waliniambia atakufa, hawezi kuishi, leo anaishi. Kuna mlima gani mbele yako? Binti anasema madaktari waliniita wakaniambia tutaki mama yako asikie kwa sababu atavunjika moyo, atakufa, ana saratani na imeshaenea utumbo wote, atakufa, mrudisheni nyumbani. Mpaka Rosi yupo hapa anakula chakula. Mpaka Rosi anakuja kwenye ibada. Mpaka Rosi kliniki ya Muhimbili simeishi hapo.
Kwa nini Bwana hawezi kufanya kwako? Kwani wewe una dhambi gani? Wewe ulikosea kitu gani ambacho Mungu hawezi kukusamehe akakuponya kwa ajili ya watu wanakufahamu wamtukuze? Anamwambia Sulemani, mengine nayafanya si kwa sababu yako wewe, nayafanya kwa sababu ya baba yako Daudi. Kuna vitu vingine Mungu anavifanya si kwa sababu yetu sisi, anavifanya kwa ajili ya watu wengine. Anavifanya, anaweza kukuponya hata kama imani yako ni ndogo, kwa sababu ya jirani yako anayekuona kila siku na kuja kanisani. Anaweza kukubariki kwa sababu ya watu ambao wamesomea, wamesema maneno mabaya. Wengine wanasema kila siku anaenda kanisani, anatembea kwa mguu. Mungu anaona kutendea ili wanapokutazama na wao wamtafute Mungu aliyekukarush. Kuna ugumu gani? Kuna dhambi gani? Kuna uovu gani? Ni nini ulichokifanya ambacho shetani anaweza kuking'ang'ania kwamba usitendewe? Nini alichokifanya ambacho kinaweza kumpa nafasi shetani, kinaweza kufanya shetani awe na furaha? Bwana anasema sitakubali adui zenu wafurahi kwa sababu yenu, hatakubali wacheke kwa sababu sisi tunalia, hatavumilia wakati sisi tunatoa machozi wao wafanye sherehe. No. Wasipate furaha kwa sababu ya maumivu yako, hata kama ni mlima sawa, hata kama ni vilima vilima sawa, hata kama ni mabonde sawa. Umeshuka na kupanda mabonde, unaanza kuchoka, unaanza kukata tamaa, unaanza kuvunjika moyo. Hayo mabonde Bwana yasawazishe na hiyo milima itengenezwe. Inua mikono yako juu namna hii, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, ninaamini neema yako, ninaamini mkono wako, ninaamini nguvu yako, naamini neema yako Bwana, naamini rehema zako, naamini unaweza. Ewe mlima, ewe mlima unang'oka. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msishangae kuona huu mti unanyauka. Hata ninyi mkiwa na imani, hata ninyi mkiwa na imani, mtaiamuru milima itang'oka, itatupwa baharini, itasahaulika na mahali pake hapataonekana tena. Sema Bwana Yesu, niumbie imani sasa, nitengeneze imani sasa. Nimeona watu wakishuhudia, nataka niumbie imani nami, kwa sababu kuna mlima nataka ung'oke, nataka uondoke. Niumbie imani, nitengeneze imani. Ondoa roho ngumu, ondoa ukame ndani yangu, ondoa roho ya ukame ndani yangu, roho inayonikatisha tamaa, roho inayonivunja moyo, roho inayosema wachawi ni wengi wala siwezi, roho inayosema nimeshashinda, roho inayosema nitaaibika. Sema ewe roho unayenihubiri kushindwa, unayenihubiri kuaibika, Bwana amenipa ufahamu na kushinda, amenipa neema na kuondoa na kung'oa na kung'oa. Wewe mlima wa saratani, ninakung'oa. Wewe mlima wa presha na sukari, ninakung'oa. Wewe mlima wa magonjwa, ninakung'oa. Wewe mlima wa uvikazi. Ngoja uone milima inavyong'oka, milima ya mizimu inavyong'oka, milima ya majini, majini yaliyoota yaliyofanya kiota kwenye maisha yako, yanasema tutaona atakakoishia, yanang'oka, yanang'oka, yanang'oka. Mungu aliyemfanya Skora atembee atashindwa kung'oa hiyo roho ndani yako? Mungu anayefanya watu walioshikiliwa kama masea wafunguke Atashindwa kuondoa nayo majini wewe. Mungu nimeona naponya tasa, atashindwa kukufungua kwa ripi. Huyo ambaye anafungua saratani ashinde na hao wachawi tu ambao wanashinda makaburini, wanalala makaburini kunuia jina lako. Mbona jina lako wanaliachilia? Yes Lord. Ona watu wanavyotupa karatasi za majina. Ngoja one wachawi wanavyokuachia na majina yako wanayachia. Yule Mungu ambaye amefanya juzi mchawi akamatwe kwenye nyumba ya mzee Jakobo. Huyu Mungu aliyefanya mchawi akamatwe kwenye nyumba ya mzee Jakobo, wamemchezea, wamefanyaje? Mungu anawafedhehesha leo. Atashindwa kukamata huyo mchawi mvimba macho tu na matunguli yake makaburini. Atashindwa kubomoa huyo ambaye anategemea waganga wa kibondo. Yeye ni nani? Malaika anamuuliza Zerubabeli, huo mlima ni kitu gani? Huo mlima ni kitu gani? Ngoja uone wanavyoachilia jina lako. Ndiyo, ndiyo. Ona wanavyochana karatasi, wanazitupa zinaungua kama moto. Hawawezi kuvumilia kushika majina yako tena. Hawawezi kuvumilia kushika majina yako tena. Ona karatasi zinavyochanwa juu ya majina ya watu. Hao waliokuorodhesha kwamba utakufa, hao waliokuweka kwenye orodha kwamba utakufa, ona wanavyochana karatasi zao. Huwezi kumilikiwa kwenye daftari lao, huwezi kumilikiwa. Karosh. Huyu anayekudumbukiza kwenye shimo ni nani? Huyu anayekuingiza kwenye shimo ni nani? Hawezi kuvumilia, never. Hawezi kuvumilia kuendelea kulitamka jina lako makaburini. Hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia. Sema, Bwana Yesu, nisamehe, nioshe ikiwa kuna dhambi yoyote inayoshikiliwa mbele ya adui kuwa hatia ila haribu maisha yangu, nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nikubali kwa mkono wako. Nataka kuwekwa huru, nataka kuwekwa huru kuanzia dakika hii, kuanzia saa hii. Hayupo mchawi Kigoma, hayupo mchawi Kigoma atakayeshikilia jina langu tena. Hayupo mchawi Kigoma atakayegusa jina langu tena, atakayeweza kusoma jina langu tena. Hayupo mshirikina atakayeweza kutaja jina langu makaburini akabaki salama. Hayupo mtu yeyote atakayetaja jina langu kwa waganga wa kienyeji akasalimika. Yeye na mganga huyo hawatasalimika. Hayupo mshirikina atakayechukua vitu vyangu, iwe ni nyayo zangu, iwe ni mchanga, iwe ni nywele, iwe ni nguo, haitavumilia, hawatavumilia, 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 maana tunawasha moto. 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 Anza kuwasha moto. Hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia. Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba, paza sauti yako, omba, paza sauti yako. Hawataweza kuvumilia, hawatavumilia. Mwambie hawatavumilia kunishikilia, hawatavumilia kushika utasa, hawatavumilia kushika jina langu, hawatavumilia. Kila mlima uliotengenezwa mbele yangu, anza kuvunja mlima, anza kuvunja huo mlima, anza kuvunja huo mlima, anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuvunja kila mlima uliosimama mbele yako, Na mtu anaomba kwa kumaanisha, nataka upige kila mlima unauona mbele yako, iwe ni mlima wa adui yako, piga tu wala usiwahurumie. Iwe ni mlima wa wachawi, piga usiwahurumie. Iwe ni mlima wa mapepo majini, piga wala usiwahurumie. Aliyekuzuia usipite, aliyekuzuia usipite, aliyekuzuia usipite, aliyekuzuia usifanikiwe, anayesema utapona, anayesema yeye ni bingwa wa kutengeneza magonjwa, yeye ni bingwa wa kutengeneza laana, yeye ni bingwa wa kufunga watu. Mwambie tunabomoa hiyo milima, mwambie tunabomoa hiyo milima. Anza kubomoa sasa, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kuangusha hiyo milima, anza kuangusha hiyo. Bomoa mlima ya silaha ya mama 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 mama. Yabasha, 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 yabasha. Yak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 a. Yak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 a. Yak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 a. Yabasha, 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 yabasha. Yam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 a. Yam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 a. Yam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 a. Yabasha, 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 yabasha. Yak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 a. Anga inafunguka sasa, anga inafunguka kuvunja milima mbele yetu. Anga anga ya pili, ninafungua anga ya tatu, nafungua anga ya nne, nafungua anga ya tano, nafungua anga ya sita, nafungua anga ya saba. Milima inavunjika, milima inabomoka, milima nafungua anga ya saba kwa jina la Yesu, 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 nafungua anga ya saba, nafungua ardhi ya Kigoma, ardhi iliyoshikilia laana yako, ardhi iliyotunza laana yako, nawasha moto, nawasha moto, washa, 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 nawasha moto kwenye ardhi ya Kigoma, nawasha moto kwenye nyumba yako, nawasha moto kwenye familia yako, nawasha moto ofisini mwako, nawasha moto wote waliokuzunguka kwa ubaya wapigwe katika jina la Yesu. Hiyo milima inapigwa, aliyezuia safari yako anapigwa, aliyezuia baraka zako anapigwa, aliyezuia nyota yako anapigwa, aliyezuia neema ya mama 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 Anga inafunguka, anga inafunguka kwa ajili yako, maana anasema walio upande wangu hawataaibika. Ukiwa upande wa Bwana, hiyo vita itakuwa nyepesi, hiyo milima itabomoka, hiyo milima ya kutia mama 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 yabasha, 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 yabasha. Aliyesema una mikosi na bara, aliyesema utafanikiwa, nafuta maneno ya wana wanavyotupa karatasi makaburini, wana wanavyotupa madaftari yao, kwa sababu kuna jina la mteule, kwa sababu kuna jina la mtu wa Mungu aliyekuandika na ungua mikono yake, aliyekuorodhesha maovu, aliyekuorodhesha watu watakaokufa, anaungua mikono yake, anaungua, anateketea. Achia nafsi hiyo kwa damu ya Yesu. Na zilizofungwa makaburini zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa. Nafsi zilizouzwa makaburini zinafunguliwa, inateketea. Milima iliyozuia usifunge ndoa, milima iliyozuia usikae kwenye ndoa, milima iliyozuia usipate, inapiga, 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 inapiga milima inayotengeneza magonjwa, milima inayosababisha uchanganyikiwe. Aliyekupiga roho ya kijana kuachia, anakuachia na muamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Anamwamuru, namwamuru, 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 namwamuru kwa mamlaka aliyopewa, namwamuru kwa mamlaka aliyopewa, wakuachia, wakuachia. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna mtu nimeletewa, naona yuko katikati ya watu wanane, anataka kuchomoka, anasema utoke hapo, anataka kutoka, anasema utoke hapo. Wana nguvu hao kweli?
Hawana nguvu yoyote.
Unataka kuchomoka, wanang'ang'ania. Ngoja ni wachape wa kuachia dakika 1, 2, 3.
Dakika 1, 2, 3, hawana nguvu. Kwa nini wanasema huwezi kutoka? Kwa nini wasema huwezi kutoka? Wana nguvu gani hao? Wana nguvu gani hao? Wana nguvu gani? Wana nguvu gani? Wao ni akina nani? Ni akina nani? Wana nguvu gani? Wana nguvu gani kuliko Mungu aliyeniita? Wana nguvu gani kuliko madhabahu Bwana aliyoiweka hapa ameheshimu? Wana nguvu gani? Wana uwezo gani hao? Wanakuachia. Ngoja tuwasurubu. Ninyi wachawi wote mliojikusanya, ninyi mliomzunguka binti huyu, ninyi mliomzunguka binti huyu, na hesabu 1 hadi 3 mtamwachia kama baruti, kama mshale wa moto. Unasema uvimbe hauwezi kuisha ndani yake. We ni nani? We ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayebishana na Mungu aliyeniita? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe uliye hapa kwamba anaweza kafa na uvimbe, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nalitamka jina la Yesu mbele zenu. Nalitamka jina la Yesu mbele zenu. Natamka jina la Yesu mbele ya wachawi wa Kigoma, waungue na kuteketea. Natamka jina la Yesu mbele ya mizimu ya familia yenu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mizimu ya familia. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mizimu ya babu yako na bibi yako. Mbona wanakuachia? Mbona wanakuachia? Nalitamka jina la Yesu kuzimu. Kura Yesu alikoshuka kunyang'anya funguo ya mauti na kuzimu. Kila nafsi iliyouzwa kuzimu iachiliwe. Nafsi yote iliyouzwa kuzimu, na hesabu 1 hadi 3 nitapika hiyo nafsi. Tapika hiyo nafsi kuzimu. Tapika hiyo nafsi iachie kwa jina la Yesu. Tapika hiyo nafsi. Wewe uliyemeza nafsi yake. Wewe uliyemeza nafsi yake. Wewe uliyemeza nafsi yake. Wewe uliyemeza nafsi yake. Hiyo nafsi naiachilia. Hiyo nafsi naiachilia. Hiyo nafsi naiachilia. Hiyo nafsi naiachilia. Ona nafsi zinavyotolewa kuzimu. Ona nafsi zinavyotolewa kuzimu. Kuna mtu kabla bibi yake hajafa aliacha amemuuza. Nimeona bibi kikongwe kabisa, hata meno hana. Amefunika mikono kama mtu ambaye amefunika kwenye tundu la choo. Anasema hawezi kutoka kuzimu, nilimuuza huyu. Anasema huyu alikufa, lakini alikufa amekuuza, unatoka. Pitisha. Pitisha. Nafsi iliyouzwa ikombolewe. Umesema tuliuzwa bila fedha, tukakombolewa bure. Tuliuzwa lakini tunakombolewa bila fedha. Kwa jina la Yesu akombolewa bila fedha. Hiyo nafsi iliyouzwa kuzimu, nafsi iliyouzwa kuzimu, nafsi iliyouzwa kuzimu, achia mpaka hiyo nafsi ikombolewe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kila mtu ambaye jina lake linafanana na bibi yake njoo. Kila mtu ambaye ana jina ambalo linafanana na bibi yake njoo. Sogea. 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 Wazungukeni watu. Wazungukeni watu. Wazungukeni watu. Wazungukeni watu. Watumishi wote njoo mzunguke watu. Kila ambaye amechangia jina na bibi yake, sogea. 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 Kila ambaye amechangia jina na bibi yake, sogea, sogea. Sogea. Saidia, saidia. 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 Kuna watu hapa wanapitia vita ambazo sio zao. Mko mnatekeleza mashambulizi ambayo sio kwenu ya bibi zenu. Ninyi nikiwauliza kila mmoja na changamoto yake. Kuna vitu ambavyo huvielewi kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo hamvielewi kila mmoja. Mtoe huyo mtoto. Shikeni huyo mtoto.
Shikeni mtoto. Shikeni mtoto. Watumishi wazungukeni. Kuna vitu ambavyo hamvielewi kabisa. Mnapambana navyo, hamjui hata hatima yake, chanzo chake hamjui, yataishia wapi hamjui, yalianzaanzaje hamjui. Wengine mnaishi maisha ya kurithi, mnaishi maisha ya bibi zenu. Wengine mnapitia tabia za bibi zenu. Wengine bibi zenu waliwachukia hata kama mlikuwa na majina yao, kwa sababu kuna vitu hamkuweza kuchukua. Wengine bahati mbaya bibi zao walikuwa na mizigo. Sasa bahati mbaya huo mzigo alikufa hajakurithisha. Sasa huko unapambana na roho ya bibi yako, unapambana mizimu ya bibi yako, unapambana yale maroho. Nitakuja nikufundishe mzimu ni kitu gani. Ni majini ambayo yao yanashughulika kwenye hili eneo la kuchukua sura za watu na kuchukua nafsi za watu wakati watu wanakufa. Kwa hilo linatekeleza mambo kama yule aliyekufa, kama bibi yako, kama yule aliyekufa anataka ufanye kila ambacho litakiwa yeye afanye. Na wengine mnaadhibiwa kwa sababu bibi zenu walikuwa warevi, ninyi hamjalewa pombe. Wengine mnaadhibiwa kwa sababu bibi zenu pengine walikuwa wazinzi, ninyi mlikataa kufanya uzinzi. Wengine walikuwa washirikina, ninyi mlikataa kufanya ushirikina. Unajikuta huko unaishi kama kuna mtu mko mnashindana naye. Ukitaka kufanya hatua ambayo ni njema, kuna roho inakuja inapingana na wewe. Ukitaka kufanya hatua ambayo ni nzuri, unashangaa kitu kinachoshindana na wewe haukijui. Hata ungesema nakimbia Sumbawanga na hamia Tabora, vita iko pale pale. Wacha umewacha Sumbawanga, lakini kama walikuwa wanakusubiria Tabora, unasema ngoja nitoke kijijini niende mjini. Unafika mjini ni kama walikuwa wanakusubiri. Shida sio hao wachawi, shida ni hiyo roho na jina ndiyo nafsi ya mtu. Kwa sababu kuna vitu hakuvifanya, kwa sababu kuna namna ambayo hizo roho kuzifurahisha, ndio hayo unayokutana nayo. Kitaka kuolewa limeng'ang'ana tu, hawezi kuolewa, hajatufurahisha, hajafanya mazuri kwetu. Ukitaka kufanya hatua mambo yaende vizuri, asema anafanikiwaje huyu, wakati kuna vitu ambavyo hajatufurahisha. Mbona tulimpa maagizo lakini hajatekeleza? Mbona hajatekeleza? Anawezaje kukaa kwenye ndoa? Unashangaa ghafla ndoa unaikataa mwenyewe, wala mume hajafanya ukorofi, lakini hutaki kukaa kwenye hiyo ndoa. Unajiuliza ni nini? Liroli na kutoa sasa, unakaaje kwenye ndoa wakati wewe ni mtu wetu? Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Leo iwe mwanzo mwisho kutekeleza maagizo ya bibi yako. Iwe mwanzo mwisho kutekeleza maelekezo. Iwe kwenye fahamu zako au kwenye nafsi yako. Yes, kuna watu wanaachiliwa sasa. Ndio. Kuna watu wanatenganishwa na bibi zao. Ngoja uone. Umeona vibibi vikongwe kama vinaanza kuchomoka ndani ya watu. Ngoja uone watu wanavyoachiliwa. Ngoja uone watu wanavyoachiliwa. Ngoja uone watu wanavyotenganishwa. Ngoja uone wanavyotenganishwa. Sasa hii tu ngoja uone wanavyoondoka. Bibi yako anaondoka. Kwani mpaka nigombane naye? Yesu anajua kama natakiwa kuondoka. Kukaa ndani yako sio halali yake. Hajui kama natakiwa aondoke. Hajui kama tumeshamchukia. Hajui kama tumeshamkataa. Hajui kama tumeshamchukia. Hajui kama tumeshamchukia. Yes, nakata network kati ya watu hawa na mabibi zao. Nakata network kati ya mabinti hawa na bibi zao. Nakata network kati ya vijana hawa na mababu zao. Nakata network kati ya mahusiano yake ya ndoa na maamuzi ya bibi yake. Aliyekutoa kwenye ndoa nani huyo? Kumbe wewe ndio ulimtoa kwenye ndoa. Kumbe wewe ndio ulimtoa kwenye ndoa. Utasulubiwa leo, utalia kilio cha mbwa. Utalia kilio cha mbwa. Ndio, utalia kilio cha mbwa. Utalia kilio cha mbwa. Utalia kilio cha mbwa. Umemtesa muda wa kutosha. Ona ambavyo umemchelewesha kupata mimba. Ona ambavyo umemchelewesha kupata mimba. Binti wa watu anateseka bila sababu.
Unajifanya ni UTI uongo wewe. Wala huyo hana UTI, ni hilo pepo. Unamchelewesha kupokea mimba kwa nini? Umemchelewesha kupokea mimba kwa nini? Na kutenganisha, na fyatua rupu kwenye kizazi chake. Na fyatua rupu kwenye kizazi chake. Na fyatua mahali kokote alikofungiwa, iwe ni kitambaa cheupe cha sanda, hicho kitambaa na kichana vipande viwili, anatoka kwa jina la Yesu. Ndiyo, hata ingekuwa ni mizimu ya kwao, huwezi kuniapia kwa jina la kabila yake, kwani kabila yake naiogopa mimi? Siogopi, siogopi. Iwe mizimu ya Kibembe, iwe mizimu ya Kiha, iwe mizimu ya Kihaya, iwe mizimu ya Kikurya, siogopi. Siogopi. Hata ingekuwa mizimu ya Kisukuma, siogopi. Hata ingekuwa mizimu ya Kinyamwezi, siogopi. Kwa namna yoyote utamwachia sai, utamwachia kwa sababu nimesimama kwenye nafasi ya Mungu na Mungu amenituma kama wakili mahali hapa ili atenganishe kati ya miungu ya babu na bibi zake na maisha yake, ili atenganishe kati ya hiyo roho inayosema hatazaa mpaka achike na wewe Mungu uliyemuumba, ili atenganishe na hiyo miungu inayosema hatakaa kwenye ndoa mpaka achike tu, kwamba hajakuabudu wewe. Wewe uabudiwe wewe ni nani? Tumefundisha kuabudu Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe mlima uliyesimama mbele yake, wewe bibi uliyesimama kwamba ni wajina wako, tunambadilisha hilo jina kwenye ulimwengu wa roho, sio wajina wako tena. Huyu anabatizwa jina la ubini ambao unatamka Yesu. Huyu tena sio wa familia hiyo, huyu ni wa familia ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa njia ya imani. Ndio maana amekimbilia kwenye madhabahu hii. Huyu tena sio familia wa Kikurya, huyu ni familia ya damu ya Yesu. Huyu ni Mwisraeli kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kumilikiwa. Koryama. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Sasa tunaanza kuwatoa kokote walikokufungia, iwe kwenye mibuyu, iwe makaburini, iwe kwenye vyungu, mahali popote unatoka. Bwana ananihakikishia unatoka. Bwana ananihakikishia unatoka. Bwana ananihakikishia unatoka. Ona hiyo miti inavyopasuka. Ona hayo mamirumba yanavyopasuka kwenye maisha ya watu. Ona hayo mamirumba yanavyopasuka. Nimepelekwa sehemu kuna mti mkubwa kama mrumba, kama mbuyu sijui. Nimeona unapasuka vipande viwili pa. Alafu naona kama watu wanatoka kwenye mno, wanauliza hivi, naambiwa ni nafsi zilizofungiwa humo. Hizo nafsi zinatoka kwenye hiyo mirumba kwa jina la Yesu. Wewe mrumba, wewe mbuyu, pasuka vipande viwili. Chochote kilichofichwa ndani yako, iwe ni nyota zao zilizofichwa ndani yako, unapasuka vipande viwili bila kuzuiliwa na chochote. Hakuna jina atakayezuia, wala hakuna bibi atakayezuia, hakuna roho itakayezuia. Haitazuia huyu asiolewe, hata ungefanyaje. Pasuka mtu huyu aolewe kwa jina la Yesu. Pasuka uchumba uliokufa miaka ufufuliwe tena. Wewe uliye hapa ataishia kuzalia nyumbani tu. Hayo maneno na yatengua kwa jina la Yesu. Kila kiapo kilichofanyika, kila kiapo kilichofanyika, kila kiapo kilichopitisha hapa, pitisha hapa. Kila kiapo kilichofanyika na kifuta, nafuta kwa mamlaka niliyopewa, nafuta kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Ninafuta agano hilo kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Natamka neema kwa mamlaka niliyopewa. Wanatenganishwa na hayo majini kuanzia sasa. Wanatenganishwa na hayo majini kuanzia sasa. Kuna wengine wanaota wameolewa, wakiamka kumbe ni ndoto. Kuna watu wanaolewa na majini hapa. Kuna watu wanaolewa na majini hapa. Kuna watu wanaolewa na majini. Pitisha. Pitisha. Unaota umeolewa kumbe ni jini. Taka. Navunja na bomoa kwa Yesu. Taka. Kila jini aliyefanya kiapo juu yako napiga. Kuna Watu wanaolewa na majini. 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 Natenganisha hizo ndoa za majini. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Jini mahaba unaungua unatoka. Jini mahaba unaungua unatoka. Jini mahaba unaungua unatoka. Na kutenganisha na binti huyo. Na kutenganisha, wala hutamzalisha tena wewe. Hautamzalisha tena. Hautamzalisha tena. Hautamzalisha tena. Hautamzalisha tena. Nakataa. Watoto waliokuzalia wametosha. Hawezi kumzalisha mwingine, amekanyaga kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Unamzalisha halafu unafunga maisha yake asibarikiwe. Unafunga maisha yake asifanikiwe. Unafunga maisha yake asipate chochote. Sogeza hiyo binti hapa. Huwezi kumzalisha tena. Kama Mungu aliniita, hebu nivuze. Kama Mungu aliniita, huwezi kumzalisha tena. Huwezi kumzalisha tena. Nakata network ya majini kwa jina la Yesu. Huwezi kumzalisha tena. Watoto uliozaa naye wametosha. Mbona mfuatilia tena? Mbona mfuatilia tena? Mbona muotesha ndoto za ajabu ni nini? Kwa nini unamtafuta tena? Kwa nini unamtafuta tena? Kuanzia kwenye nyayo za miguu yake. Mtu mmoja mshike kwenye nyayo haraka, mshike kwenye nyayo haraka. Mshike kwenye nyayo. Mshike kwenye nyayo, mshike kwenye nyayo zote. Msaidie. Kwenye nyayo, sio kwenye miguu juu, kwenye nyayo. Mshike kwenye nyayo. Mshike kwenye nyayo. Mshike kwenye nyayo. Mshike kwenye nyayo. Kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi, umenipa mamlaka kuvunja ngome za kuzimu. Umenipa mamlaka kuvunja ngome za kuzimu. Umenipa mamlaka kuvunja ngome za kuzimu. Inavunjika sai na atakapomtafuta wala sina. Napiga. Unamwachia sai, sio kesho wala baadaye. Mnaagana sai. Mnaagana dakika hii wala hamtaonana tena. Mnaagana kuanzia dakika hii. Mnaagana. Ulimzalisha watoto wa kutosha. Ulimzalisha watoto wa kutosha. Ulimzalisha watoto wa kutosha. Hawezi kukuzalia tena. Na mpaka mafuta kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu. Na mpaka mafuta ya damu ya Yesu. Kuanzia leo hii wala tumbo lake halitabeba ujauzito wa majini. Mwanamke mmoja kimbia haraka umguse ubinti kwenye tumbo. Mwanamke mtumishi kimbia haraka, kimbia haraka. Kimbia haraka, kimbia haraka. Tunaharibu kila roho. Hatabeba mimba ya jini tena. Hautabeba mimba ya jini kuanzia leo. Utaolewa na binadamu ambaye ameeneza sifa za kuwa binadamu, lakini hilo jini halitakuona tena, wala tumbo lake halitabeba mimba ya jini, halitabeba tena. Nafanya vurugu na nafanya vurugu na kuzimu, nafanya vurugu na kuzimu. Ninakomboa kizazi chake, ninakomboa kizazi chake, nakomboa kizazi chake, nakomboa kizazi chake. Hakitabeba mimba ya jini tena, hakitabeba mimba ya jini tena, hakitabeba kizazi hicho na kikatalia. Ninasema na kizazi chake, hautazalia jini yeyote. Bwana kupe ndoa ya binadamu yenye sifa ya ubinadamu. Ninatamka neema kwa damu ya Yesu, na mchovya ndani ya damu ya Yesu. Kuzimu inamwachia, inaachia na mvua hiyo pete ya hiyo ndoa ya jini, na mvua hiyo pete, nisikie maiki, na mvua hiyo pete kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu, kwa damu ya Yesu. Shikia maiki haraka, kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Na mvua hiyo pete, na mvua pete ya jini, na mvua pete ya jini kwa mamlaka aliyopewa, na kuvua hiyo pete, na kuvua hiyo pete kwa jina la Yesu, na kuvua hiyo pete kwa mamlaka aliyopewa, na kuvua hiyo pete kwa mamlaka ya damu ya Yesu aliye Bwana wetu, na kuvua hiyo pete. Bwana amenipa mamlaka, natenganisha hiyo ndoa. Bwana amenipa mamlaka, na kuvua pete hiyo, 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 na kuvua kwenye vidole kwa damu ya Yesu, na kutenganisha na hiyo nguvu ya jini, na kutenganisha. Ninavua pete hiyo kwa mamlaka aliyopewa, na chovya mkono kwenye damu ya Yesu. Kama Ndama na hivyo vichovya Yorodani na chovya vidole hivi ndani ya damu ya Yesu, na vichovya mara ya kwanza, ninavichovya mara ya pili ndani ya damu ya Yesu. Ninatenganisha hiyo ndoa, ninaitenganisha kwa jina la Yesu. Hatakuzalia tena, atazana mwanadamu aliyeneza sifa za ubinadamu. Ninatendwa kwa damu ya Yesu aliye Bwana. Ninavuta. Mwache, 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 niangalie. Mwache, mwache. Yesu ndiye Bwana wetu. Yesu ndiye Baba yetu na Mwokozi. Natamka neema kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Awe salama kuanzia sasa. Kama kuna mtu ana mafuta, nipe mafuta niombe. Nipe mafuta niombe. Sema Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, ninapinga, ninavunja, ninatokomeza, ninakataa kumilikiwa, ninakataa kumilikiwa, nakataa kumilikiwa, ninakataa kumilikiwa. Anza kuomba, mwambie nakataa kumilikiwa. Anza kuomba, mwambie nakataa kumilikiwa, nakataa kumilikiwa. Roho za kurithi za mabibi, nakataa kumilikiwa. Aliyekurithisha magonjwa, aliyekurithisha magonjwa kwenye koromeo navuta, anayekunyonga kila siku ninavuta, nakataa saratani ya koromeo, navuta katika Yesu. Anza kuomba, paza sauti yako, mwambie.